Kwingineko, wapelelezi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC leo walivamia nyumba mbili za spika wa kaunti ya Kisumu Onyango Oloo baada ya kushtakiwa kwa matumizi mabaya ya shillingi bilioni 1.4 alipokuwa kwenye afisi inayoshughulikia maendeleo Kisumu. Wapelelezi wanadai kwamba Oloo alitia saini mkataba wa ujenzi wa jumba la kibiashara lililogharimu shillingi bilioni 4.2 kinyume na sheria za taasisi na mashirika ya serikali. Viongozi wengine watatu wamehusishwa na ubadhirifu huu akiwemo mbunge wa Bobasi Innocent Momanyi ambapo wote wanatarajiwa kuandikisha taarifa na EACC kuhusiana na ujenzi wa jumba hilo.
They are going to investigate. If they feel some of us could be witnesses, the decision is theirs. If they feel they want to let it go, there was no case, the decision is theirs. But all I'm saying, all men and women of goodwill who are mentioned in corruption, we must come out so that this country can be purged to start afresh on a clean slate.